Okay, iko sawa. Amka. Bella. Enough of all hizi vitu zenu sijui ati na ile shit. Enough of all this shit. Sawa. Now is the right time ukae usimame useme this is what I want to do. You want to go, you wanna go to US? Enda. Panda ndege uende. Sikuwa najua. But kama wewe ni mtu mzima na unaona si lazima uende venye ulifanya, there's no need of wewe kuhepa kwenu ama kufanya nini. I'm there. Ungekuja uniambie, hey, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu at least huwa anaambia mtu. Then ukiona mimi sina, hakuna action yote nitachukua.
Mimi inaniuma sana. Because ninaishi na wewe, tunalala, tunakula pamoja, tunacheka. Alafu inafika hata time ati unalia bado. Unajua bado pia mimi najiuliza, guy, Bella umefanya nini ama nini? Niambie tu ama basi tu niambie. Niambie tu. Kama je amekosea, tutaona kitu tutafanya.
Mimi je hajanikosea?
Shida iko wapi tena? Shida ni?
I was to go, nilikuwa niende US by the way. And kila kitu kilikuwa kimepangwa, everything. Na walini zindi mpaka US. Na si mpaka US, I mean, I'm so confused. As in walini zindi mpaka airport. Waka make sure I'm sorted, niko everything zenye nilikuwa nahitaji, niko nazo. So Jay ali left. And the reason as in ali left, it was that alikuwa amesema ako na client anafaa muone. That's why alitoka. Na after kutoka kidogo kidogo, pia brother yake na shemeji yake pia wakatoka. Tukawa tumeachwa na Linet. Wakatoka wakaniacha. So by then, see my auntie and alikuwa amearrange everything, so alikuwa anajua time ya flight. So ilikuwa near, so near, near. I live. Ilikuwa so near, ilikuwa mpaka minutes. It was less than 30 minutes then. So my aunt akanipigia simu. Of which from the start alikuwa anataka niende na mtoto. Na because kulikuwa na hii vita yote, Jay hataki tuende na mtoto, some of, as in tu watu wako wote hakuna mwenye alikuwa anataka niende na mtoto. And the main reason as why my aunt alikuwa anataka niende huko ni because pia alikuwa anataka pia huyo mtoto tuende naye. Naweza sema pia huyo Linet alikuwa pia the reason as to why naenda huko. Juu maybe naweza sema pia in other side kama si yeye singekuwa naenda. So alikuwa anataka sana tuende naye huko. Na akapiga simu akauliza kama niko na mtoto, kama tunaenda naye, wanitarajie saa ngapi nikuwe nishafika huko. Mimi nikamwambia sina mtoto. Juu all I nilikuwanga nisha agree mimi mwenyewe sitaenda na mtoto. Juu kila mtu akiwa against. So I decided sitaenda naye. And I may say nilifool my aunt, nilimwambia naenda na mtoto all that long, kufika the exact day nikamwambia siendi na mtoto tena.
Acha nikuulize swali. Kwa kwenda US si ati ni kwenda na pikipiki pale Kariobangi. Kuna details. Wakati ulikuwa unakujanga mtoto mara ya kwanza, uliniambia ngando unataka sijui kwenda kushughulikia mambo ya visa na nini na nini na nini. Ulikuwa ushachukulia mtoto visa?
Okay, Bella si uongee. Okay. Visa mtoto pia iko.
Iko aje? Na mimi uliichukua aje?
Iko imeshughulikiwa.
Ilichukuliwa aje na hujaitoka na Linet mkaenda ama vile mmekuwa juzi juzi mmeenda naye ama ulitoa aje? Kwa sababu visa ni kitu yenye lazima nikue hapo. Mzazi wa pili mwenye alikuwa hapo ni nani mwenye ali make sure? Kwa sababu hizi si vitu rahisi. Mi saa ingine pia usikuwa unanidanganya hapa. Mi sitaji uongo tafadhali. Kuwa genuine uniambie. Mwache kunipeleka peleka hivi cause mi hata nasikia naboeka. Hivi hivi vile vile. Sielewi. Visa ulichukua aje? Passport ulichukua aje? Hizi vitu zote ulichukua aje za mtoto? Just be real. Ulikuwa na visa ama hukuwa nayo? Ulikuwa na passport ya mtoto ama hukuwa nayo? Let's be real. Kwa sababu mimi sijaiona. Mbona basi umenionyesha yako na huku ama ungenionyesha ya mtoto juu ulikuwa unajua unamuiba. Si be frank. Kwa sababu hakuna haja tushinde tukibembelezana ukilia hapa na the end of the day it's like tunacheza tapo. Unajificha najificha. Tuende tukakutania. Hiyo ni upusi. Niambie wa A to Z kila kitu venye kinaendelea. Juu saizi umejificha. Almost everyone kwenu ananiblame mimi. Ati oh, wewe ndio umefanya hivi, wewe ndio umefanya hivi. Yaani anything. Hadi me the carpet yenye ulileta hapo na TV. Kuja uchukue, wapelekee. Mimi sina, niko poa. By the way, vile nilikuwa tu niko sawa. Naona? Sitaki complaints. Sitaki uongo. Me, I want to live my life. I respect you, yes.
Wewe vile ulikuwa unasikia nataka kuona na mtoto huku, unajua kama kuna hizo details ama
I knew it na nilimuuliza. Sawa.
sasa?
There was a time yeye hakuwa ananisikiza, alikuwa anasikiza watu wao na they were against everything I say, every word I say walikuwa against it.
Okay, sasa ulikuwa unajua.
Madam, kama hujui tafadhali acha nikueleze hii story venye iko. Huyu na sister yake na watu wao walikuwa wanataka kuchukua mtoto waende aende na yeye, vile nilikuwa nakwambia hapo mara ya kwanza. Sawa. Vile wakitaka kuenda, mimi nikakataa na mtoto kwa sababu mimi najua pain na nimelea huyu mtoto kutoka azaliwe na nikakaa na yeye. Wakati unasema mlikuwa shule na yeye akipost huyu mtoto, mimi ndo nilikuwa na yeye kama hajai ni post, basi alikuwa anapost mtoto wangu nikiwa hapo. Sawa. Wakati alikuja host juu story ya US nini nini nini, ati anataka kubeba mtoto. Hata kama ni wewe unalea mtoto, nimesikia hapo ukipiga mwembe ukisema ati oh, naweza kuwa si nini, simpendi huyo mtoi. Haujui kitu unaongelelea. Juu siwezi kukaunti ni vitu ngapi nimesacrifice juu ya huyo mtoi. Una sawa?
Haufai kuhesabu kenye umefanyia mtoto wako.
Siwezi kukauntia ni vitu ngapi nimesacrifice.
Haufai
Nimekwambia
ndio sa like, oh, you are not supposed, ngoja, you are not supposed to regret.
ndio maana I'm not regretting anything.
Hata ukibaia mtoto kitu sijui ya pesa ngapi hiyo, sasa basi acha kuhesabu kenye umefanyia mtoto wako.
Nime regret. Umesikia kana regret? Ndio nimekwambia siwezi tulia nikiona mtoto wangu anataka kwenda mahali na nimekaa chini nimetulia. So my madam, speak.
Swali yangu ni jibu kwanza swali yangu. Jay, tuelewane.
Nataka nini?
Nauliza siku yenye ulijua Bella anataka kuchukua mtoto waende US. Like hata pia huo kwani US unamkanga tu hivi ukiendanga? So which means ulikuwa unajua like mtoto ashafanyiwa kila kitu.
Anani amekwambia sikuuliza?
Cause mtu mimi siwezi amka kutoka hapa niambie bwanangu, "Oski babe, mimi nataka kwenda US." Ka sina passport, sina nini.
Umesema wewe ni rafiki ya Bella kutoka how long?
Mimi ni rafiki ya Bella sana.
But I don't think she trusts you because you know nothing about her.
So
No, about her.
okay, mimi nilimaliza shule nikamwacha.
Kwa sababu hii story ukitaka kuingilia vizuri, I respect you vile umenitafuta, unaona?
Hapo sitaki kudanganya.
Nitakukosea heshima sana nikianza kuongelesha mbaya. Sawa? And I'm sorry for that. It's only that saa ingine unasema vitu zingine zenye zinaniudhi. Unaona?
Pole. Pole, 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 pole.
Bella, if ulijua unakuja kwa best yako na akusaidie, unakuwa open at least kwake ndo aget kujua kila kitu kinaendelea ama namna gani madam?
Bella, jibu swali. Leo yenyewe ndo muongee ukweli. By the way, Bella, yes, una maji unafaa kuniambia. Ukiamua like unataka kuja kwangu, najua kutoka hiyo airport ulikuwa umepiga hesabu vizuri sana like unakuja kwa Samida. Na kama unakuja kwa Samida ulikuwa unajua unakuja nikusaidie. Bella, ulikuwa ushatengeneza vitu za mtoi kila kitu.
Udemu alijam wakiongea na sister yake. Sasa hata sister yake sahii akijua ako hapa na hujui sister yake. Very crazy. I think unamjua kijina tu, humjui kiaction.
Ndio sababu nilichukua action nikakupigia simu nikakwambia kuja.
Me I know her. Unaona?
Bella, wewe si mtoto, kaa straight. Bella, Kaa tu, yani tuambie tu vizuri please aki. Ndio hata mimi niko like hapa sasa niko confused. Sijui mara oh auntie yako, mara oh sister yako.
Be open.
Okay, right. You want to know visa ya mtoto ilifanyika aje, ikakuwa aje,
Ongea sana tafadhali, mimi sikusikii.
Unataka kujua visa ya mtoto ilifanyika aje, ikakuwa aje, and ikakuwa tunaenda na mtoto. That brings back the reason as to why sikuenda huko US. Hii nayo sijaiambia mtu, but mi kwenda US, I was not going to stay with my aunt. Alikuwa amenichukulia someone tuende tuishi na yeye. Of which,
As who?
Ulikuwa unataka kufanyia mtu kazi ama? Bella, machozi itasaidia, itatoka ishe. Ukunywe maji tena iendelee.
okay, that someone was the one ndiye alikuwa anashughulika everything. Ndio. Ndiye alikuwa na cater for everything through my aunt. So yeye nilikuwa nikihitaji anything, like say for example the 100K, I asked, niliuliza auntie yangu anitumie, but when nikiuliza auntie yangu angeenda aulize huyo mtu, then huyo mtu ndiye angetuma hiyo do through my aunt. As in nilikuwa natoka direct kwa huyo mtu, but ina pass kwa auntie yangu ndo inifikie. So
Ngoja. Huyo mtu ni mwanaume ama ni mwanamke? Mbona like mnafanya nakuwa more confused? Mimi niko confused hapa. Ha? Bella. Bella. Bella.
usisikie story vile nakwambia. So huyo mtu ndiye alikuwa anatengeneza everything ya mtoto, and yeye ndiye alikuwa amejaza part ya father ya mtoto.
But he wasn't around here. Ama kuku.
He's there, ako huko. Ako huko. So yeye ndiye alikuwa anashughulikia everything. Umeuliza kama ni mwanaume ama ni mwanamke.
Hey. What?
So kwenda US haikuenda kusoma 3 years. Hiyo ya law, kwenda kusomea law. Bella. Ukwenda kwa mwanaume mwingine? Guy, Bella. Wewe mzima hivi, haki si kwa ubaya, lakini uamke wewe mzima tu kwenda kwa mwanaume. Yeah? Mwanaume mzee yona, yani guy Bella. Mungu ni ujinga yote. Una akili?
Sikuwa na any other. Sikuwa na any other way.
Yaani una any other kama nini sasa?
Sikuwa na any other way kwa sababu okay, the reason as to why my aunt alifanya hivyo ni kwa sababu the guy is offering a life. Na inamfaidi yeye na pia inanifaidi. Inanifaidi mimi. Si tunasema inanifaidi mimi kiaje, inanifaidi mimi na mtoto wangu. As in, nasema the reason as to why nilienda nikabuy carpet na TV kwa Jay, it was not because of him. Siwezi sema ni kwa sababu yake. Ni kwa sababu nilikaa chini nikaona mtoto wangu sitamwacha akikanyaga tiles baridi.
So
Sitaacha mtoto wangu akiangalia ukuta na mamake anaweza afford TV. That's why nilifanya hivyo. Na si ati nilikuwa na cha Jay kwa bad state. Nilikuwa na kwa bad state.
But mi sikuwa desperate design, unaweza chukua pesa ya mwanaume ukuje unipe.
mimi si ubaya, acha nikae vizuri sasa.
Okay, nilifanya makosa kuja kubuy carpet na TV. Nilifanya makosa, si ndio?
Out of love nilikuwa nayo.
Bella, mi niko na swali. So unaweza acha mtoto wako kwa sababu ya mwanaume? Mwanaume mmoja yona? Mwanaume hata haujai, umeisikia sauti yake? Sema tu kweli. Umeisikia sauti yake? Kwa umesikia sauti yake ni sawa. Umesikia sauti yake? Bella, na kuongelesha. Umesikia sauti yake? So hiyo carpet na TV yenye ulibaia J, siko ubaya. Ni pesa za kutoka kwa mwanaume. Basi kwa mwanaume anataka kusaidia, si akutumia pesa usomeshe mtoto. Mbona mtoto aende huko nini? Mbona mtoto aende US?
Okay. Okay. It's like this. Huyu mwanaume ni citizen wa US.
Mtoto ni citizen wa Kenya.
Sisikize kwanza. Sasa ukiwa juu nakuelezea aje?
Nakusikiza. Nakusikiza basi.
Mwanaume ni citizen wa US. Na of which nimekuja kuambiwa juzi juzi tu na my aunt that the man is infertile.
So
So the reason as to why nimekuambia, the reason as to why, the main reason ilikuwa mtoto tuende na yeye, ilikuwa everything ijazwe that Linet ni mtoto wake.
Bella. Hey, what?
That was the main, hata main reason hapo sikuwa mimi, haikuwa mimi. Kaingekuwa mimi hata hiyo trip ingekuwa cancelled. So ilikuwa inajazwa at least akuwa ana ownership au mtoto. Oh, okay, the man ana own a lot, ako na vitu mingi, ako na everything, ako na kila kitu, but kitu tu ana lack ni mtoto, hiyo tu.
Bella.
So that was the reason, as in short, my aunt alikuwa anaenda kuuza mtoto wangu.
Acha nikuulize, na siko ubaya. So hii time yote Linet, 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 Linet.
Bella, haki si kwa ubaya nauliza. Mwanaume ako na pesa zinamwasha. Hapo hiyo sasa kuna orphanage penye anaweza kwa nini kwa adopt mtoto? Kwa hata bado ukienda ukue bibi yake, hutamzalia. The man is infertile. Umeacha hapa ndume yako, atakupatia watoto wengine. So wewe uende huko, upeleke mtoto huko.
Sikuwa nataka kukuwa the main reason auntie yangu atakosana na mom, of which bado wamekosana.
Hata bedhe, Bella, hata bedhe sometimes, Bella sometimes hata pia reason.
Sikuwa nataka kuwa the reason.
Auntie yako hakutaki US, sio ati anakutaka wewe. Na huwezi jua like ilifika agreement gani wakaongea na huyo mwanaume wa US, ikafika hadi akaanza kumwambia niko na katoto kwa Kenya, kako na katoto kingine, wacha sasa nichukue mtoto, acha huyo mtoto akuwe mtoto wako. Bella, sometimes reason si wewe yani hata kwanza wewe tu unaenda tu, you are just going to be like an image.
So unaona tu the only bad side of mine.
Mtoto wako aende huko.
Unaona tu the bad side of me.
Si
Kwa nini huoni nilikataa kwenda na mtoto mwenyewe? Kwa nini huoni hapo?
Bella, at first ulikuwa unataka kuenda na mtoto vile Bella penye Bella nisikilize.
Kwa nini huoni hapo? Sikatai, at first nilikuwa nataka kwenda na, but kwa nini huoni nilichange my mind?
Sio ati nakuonea Bella, sio ati Bella nakuonea ama ni nini?
Unafanya nini?
Bella, ya kwanza ulichukuanga mtoto kutoka kwa Jay. Ikafika hadi a point mmekaa na Jay chini mkaelewana mtoto aende. Hata pia Bella surely. A whole
Je, hajai kubali mtoto aende?
si ndio hiyo, ni mtoto wake.
Hajai kubali. Yeah, na tukaongea tukasikizana sitaenda na mtoto. Kwa nini huoni hiyo part?
Hata pia Bella surely. So we ni mtu mkubwa uambie aje hapana.
Unaona tu, okay, unaona tu side negative, negative, negative. Si unaona ni positive part.
Usifurahishe watu kwa sababu ya ati ya nini, wewe ndio utaumia. Maybe unaweza enda huko uliwe, mtoto abaki hivyo. Alafu unajua ndio atasema oh nini nini. Sitaki kuongea vibaya ikuwe mimi ati oh nini nini kuja kuletea shida. But Bella, hata pia wewe surely. Hata ujiulize hata kama kuna orphanage, mbona mtoto asiadoptiwe? Mbona kwa watu wote auntie yako akaona wewe? Hata kama like Bella, watu wamezaliwa kwa penye kuna pesa nini nini, pesa huisha Bella. Huyu mwanaume umesikia ako infertile, lakini ako na pesa. But hizi za
Nimekuja kuambia hiyo vitu juzi.
Bella, hata kama hata kujiulize.
Nimekuja kuambiwa juzi.
Sijakataa.
Samida, Samida, chana.
Sijakataa. Sijakataa.
Sawa. Okay, Bella.
Bella.
I'm sorry. Naona. I'm sorry for all that. Mimi sikuwa najua hiyo kitu kama hiyo. Lakini acha nikuulize hii tafadhali. Ulijua lini kuhusu ule mwanaume mwenye kuhusu US unaenda kwa mwanaume mwingine uendi ati kwa auntie yako?
Please. Na pia ulikuwa
The day nilijua naenda kwa mwanaume ni hiyo day nilikuja nikakataa nikasema I'm not going with the child anymore. That's hiyo ndio siku nilijua naenda kwa mwanaume.
Bella.
Na the day nilijua that man mwenda kwake ni infertile ni 3 days before niende airport.
Bella. Bella, kisiko ubaya nakuuliza. Acha tunikuulize ka rafiki yako. Sitaki kukuwekea sauti juu ama nini. Bella, hata vile ulisikia vile huyo mfuate. Si ungepigia auntie yako mwambie mi cancel hiyo ni mimi sikuji US.
Kwani what was the main reason mimi kumwongelesha vibaya? What was the main reason ya hiyo?
Hata hivyo by that ama basi hata ungemblock.
Hata mimi mwenyewe sikuwa nataka kuenda.
Ungemblock.
Hata mimi mwenyewe sikuwa nataka kuenda.
Wakuje kukusikilia mbele at least. Bella, kumbuka hata imagine ungeamua hata tuseme tu yani kibahati mbaya ungeenda US. Imagine sasa yani je amue umeenda, acha nitafute mtu mwingine. Na hata je akishwali je we. Yaani unaona je ni mzuri lakini sasa shuali najiuliza. So at least ungekaa chini mwambie mwenyewe babe iko hivi na hivi. Sometimes hata kuna vitu zingine mnakaa na bwana wako chini muongee.
It's okay, Samida. Bella, can we go home?
Mbona? Bella, mtoto wako mwenye ulisukuma, yani ulipush, ulisukuma. Hutaki kuenda na mtoto wako, hutaki kuenda kwa mtoto wako. Unataka kukaa hapa kwangu. Mimi sijakataa, unaweza kaa. Hata Jay, Jay hata unaweza hapana, Jay hata unaweza leta mtoto.
You can go. Nitaenda.
Hata at least useme basi nilete mtoto hata nikae naye hapa surely. Cause umejua yenyewe kenye ulikuwa unafanya iko hapo.
But hata pia wewe you're only seeing the negative part. Auoni side mzuri nimefanya.
Najua ulikuwa unataka kusaidia wazazi wako.
Una tu yote makosa yote ni makosa unaona, huoni side mzuri nimefanya. Mimi kukataa kwenda huko huoni kama hiyo ni advantage. Mimi kukataa kwenda na mtoto huoni kama hiyo ni poa.
Advantage ya nini? Advantage ya nini?
Una tu side mbaya, una tu yes ulikuwa unataka kwenda na mtoto.
Ungekuwa mzima, ungekuwa mtu mwenye uko na akili at least ungepiga simu yani hata uambie mama yako mimi ambia auntie ache kunisumbua.
Yes ulikuwa unataka kwenda na mtoto. Sina akili.
Sawa. Fanya hivi. Samida. She's your fellow woman. Maybe. I think you should understand her more than I do.
Hapana, acha nikwambie.
Okay, you guys are different. Sawa.
Mtoto anakujua wewe ndio babake. Si anakutanga daddy? Akuite daddy ama anakuitangi daddy? Unajua vile hata pia sometimes uko hivi unaweza kuwa hata uwezi ya kutangi hata daddy, anakutanga hata tu J. Lakini mimi sitaki kuwa na ubaya.
Samida. Acha. Okay. Hebu simama, hebu kaa. Amka. Bella. Enough of all hii vitu zenu acha niite shit. Enough of all this shit. Sawa. Now is the right time ukae usimame useme this is what I want to do. You want to go, you wanna go to US? Enda. Panda ndege uende. Sikuwa najua. But kama wewe ni mtu mzima na unaona si lazima uende venye ulifanya, there's no need of wewe kuhepa kwenu ama kufanya nini. I'm there. Ungekuja uniambie, hey, iko hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu at least huwa anaambia mtu. Then ukiona mimi sina, hakuna action yoyote nitachukua, then unaamua kwenda. Unaona? Hujui vile watu wananiblame huko nje, but I took the blame. It's okay, haina shida. Still pia mimi ninafaa kulaumiwa because I play a big part kwa maisha yako. Na najua. Sawa? So right now you should be thankful to your friend for hosting you those days. So ingia kama kuna bag yako, anything. My mom is here. Na alisema atoki kabla hajakuona. Unaona? I'm ready. Ikuwe hata kama ni meeting ya my mom and everybody with you. Si lazima hata tuweke nini air. Just us. We discuss, we end everything. Sawa? Kama utakuja tulie mtoto, tukuje tulie mtoto. Hiyo story ishi. Sawa? Eh?
Nikusikiza.
Kama ni huku bado unaweza soma. Masters utapata hapa.
Hata kugraduate, unaweza graduate usijui ukuwe na nini, kose kazi.
Vizuri sana. Yeah.
Hii Kenya. Lakini soma. Mimi hapa niko hapa sina kazi. Kwa hustle tu.
Sawa.
Umenipata? Poa.
Bella. Bella ni rafiki yangu.
Kama nimeongea vibaya.
Bella, kuna watu wanatafuta watoto. Umeona kwamba mwanaume yako infertile, like as inasema hata it's better atafute mtoto kutoka wapi. Unaona anatafuta tu mtoto kutoka mbali, at least ndio watu wasikuje kujua ako infertile. Bella ndio unajua baba ya mtoto. Hata pia itakuhunt, lakini hata pia inajua ume make the right decision. Bella tu ungekuja hapo ungeniambia at least. Sasa umeweka Jay kwa shida, Jay like ako umeona Bella, umeona Bella, umeona Bella. So mimi hata sijui mbona hujani introduce kwake, lakini sawa. So lakini Bella, kusema tu kweli, siko ubaya. At least enda tu mkae chini kwanza your mom. Umeona? Bella, mamako kwanza. Yes, umwambie yenyewe mi kwenda US ingekuwa shida. Kama ingekuwa ni kusoma ni sawa, lakini sio ati niende kukaa kwa mwanaume mwingine. Mtoto wangu anajua baba yake. Na mimi mwenyewe najua baba ya mtoto wangu. Bado nikikaa na huyu mwanaume US itaendelea kunihunt. Tutakuwa tunacheka na huyu mwanaume lakini bado itakuwa inanihunt cause najua si, yani huyo si damu. Hiyo tu ni bandika fulani yenye imeadua kwa baba ya mtu. Na bedhi unaweza enda huko upate huyo baba akuone like yani uko desperate in something, yani una pesa, yani ndio imebidi ukuje uzi, yani ni kama bedhi unajuza kwake. Mwanaume anaweza enda US, kuna orphanage, anaweza adopt watoto hata 10 vile na kwanza vile ako na pesa. But kusema tu kweli, Bella, aende uongee na mamako mwambie nyewe mam, nitaendelea na masomo yangu hapa. Ama kama basi auntie yako anataka uende usome umalize. Lakini sasa mimi sahi, hey, Jay, mtoto asiende US.
Bella. Sawa. Now chukuanisha kila kitu yako hapa, we are living together.
Nakuja.
Tunaweza kaa, si ndio? Tunaweza kaa.
Natangulia nitakuja.
Nitamleta na wewe pia sikia.
Hata wazungu wanasemanga ladies first.
Si mambo na ladies first.
Mnaweza tangulia basi, si ndio?
Hapana, utangulie kama nini?
Sawa.
Unaenda ufike kwa mlango, tufungulie mlango. At least haujanibia soda, so tukifika huko at least
But anyway, it's okay. Ni soda tu nataka.
J.
Ina shida, lakini na appreciate sana kwa kumweka. Asante sana.
Kwa baba mzuri. Acha kuhesabia watoto wako ati umwabaia ni ufe. Hata ukibia mtoto kitu sijui ngapi, ufai kukumbuka ulimfanyia vitu.
No, Bella amejam, lakini anaweza muuliza swali moja tu. Moja tu. Nishai count anything yenye nimefanyia mtu. Asante.
Mapenzi.
True K TV, on Kenya, on love.